Mchezo wa kesho dhidi ya Namungo namna gani kwa kama wachezaji?
Kwanza kabisa pia mechi ya kesho itakuwa ngumu sana kwa sababu mechi iliyopita tumetoka kushinda, wao wametoka kushinda. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa ngumu zaidi kuliko ambavyo tunavyofikiria.
Inakupa jambo gani umuhimu kwamba ni mchezo ambao mnaenda kucheza nini hapo?
Kikubwa wachezaji wote wako kwenye morali ya juu. Kwa hiyo naamini kesho.
Mchezo uliopita mmeshinda, nini siri ya mafanikio au nini siri ya ushindi kwenye mchezo huu?
Kwanza kabisa kujitoa. Pia tumefuata maelekezo ya mwalimu, nini ambacho tulikuwa tunatuagiza, ndio maana mpaka tumepata matokeo.
Kwa hiyo hii inawapa uhakika kuelekea mchezo wa kesho.
Kwa asilimia ya wachezaji wote, 100% pamoja na benchi la ufundi wote tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho tutapata matokeo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndiye anayejua, ila sisi tumeshajiandaa vizuri, kilichobaki sisi kesho kwenda kufanya kazi.
Nipo, njoo tuongee basi.
Kwa hivi karibuni Namungo FC imekuwa sio timu ambayo inafanya vizuri zaidi. Kipindi cha nyuma hapa kocha mkuu Mgunda amepewa nafasi. Kwenu hii inawapa hali gani kuelekea mchezo huu?
Kwanza Namungo sio timu ndogo, timu kubwa, ila katika matokeo kupata vibaya ni kawaida tu katika michezo ya mpira. Kwa kikubwa ni maandalizi, wao wenyewe wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Mimi naamini kesho tutapata matokeo.
Nafasi mliopo katika msimamo wa ligi, je, kuna uhakika wa kuwepo nyinyi watu, kila timu inakuwa na malengo yake katika msimu. Nyie kama KMC au nyie kama wachezaji, ni nafasi gani ambazo mmelenga katika msimu huu?
Kwanza katika msimamo wa ligi sisi tuko nafasi ya ngapi? Ya 7 au ya 8? Ya 9. Bali sisi sio kwetu. Sisi nafasi yetu kuanzia ya 4 kwenda mpaka ya 5. Kwa hiyo naamini malengo ya msimu sisi kufika nafasi ya 4. Umeona? Kufika nafasi ya 4. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na timu nzima kwa ujumla na wachezaji kwa kujitolea, naamini tutafika.
Mpo nafasi ya 9, nadhani ni nini ambacho kimewafanya mpaka sasa mfike mpo katika nafasi ya 9?
Niseme labda mpira ni mchezo kama sasa hivi tunapitia, kuna hapa mbele tumefungwa mechi kama 2 3, kwamba kuna kipindi fulani tumepitia kigumu, lakini naamini kipindi kinachokuja kitakuwa kifupi.
Neno kwa mashabiki wa KMC wanaofuatilia timu hii kuelekea mchezo huu.
Mashabiki wa Kinondoni naomba kwa ujumla, maana Kinondoni timu kubwa, wazidi kutusapoti, kesho waje kutushangilia. Tunaamini kesho tunaondoka na pointi 3.
Asante sana.
Asante sana.
Tuendelee. Kwa timu nyingi zimekuwa wakitumia uwanja wa nyumbani kama nafasi yao kuchukua alama tatu, lakini kwa KMC imekuwa ni tofauti, imekuwa hawafanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Tatizo hasa ni nini?
Siwezi kusema tatizo sasa nini, kwa sababu kila timu inajiandaa. Umeona? Ndio maana kuna pre-season kwamba wao wamejiandaa na sisi tumejiandaa. Kwa hiyo mtu yote atakayefanya kazi popote anaenda kuchukua pointi 3. Kama sisi tumetoka hapa kwenda Mbeya tumepata pointi 3, na nini nategemea nini kuchukua pointi 3. Kikubwa ni maandalizi, na sisi tunaamini tumejiandaa vizuri, naamini msimu huu sisi tutafanya vizuri.
Malengo ya mwalimu ni mmalize nafasi ya nne, nyie mkiwa kama wachezaji mnaiona KMC na nafasi ipi katika msimu huu?
Sisi malengo yetu ni kumaliza kwenye nafasi ya 4 mpaka ya 5. Ndio malengo yetu hayo.
Mpaka ya tano.
4 mpaka 5 ndio malengo yetu hayo. Hizo kwanza nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu tuachie wenyewe.
Wakina nani?
Au unajua?
Mchezo wa kesho unaweza ukasema ni mchezo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, kesho tuamke salama tukapambane, na leo tumefanya training ya mwisho na mwalimu yupo very social kwetu sisi, anatupa maelekezo mazuri na tunaweza kusema tumejiandaa vizuri. Lakini kwa mchezo wa kesho, mchezo upo 50-50. Tumetoka Mbeya, tumepata alama tatu, tunarudi uwanja wetu wa nyumbani, tumefanya maandalizi yetu ya mwisho leo, tumejitosheleza. Kikubwa mechi itakuwa ya opening kwa pande zote mbili, lakini naamini kesho Mungu akituamsha salama tutapata matokeo mazuri. Na
Hali ya wachezaji kuelekea mchezo huu,
hali ya wachezaji tupo vizuri na tuna hamasa kubwa na tunaamini kesho tunaenda kupambana tukapata alama tatu.
neno kwa mashabiki wa KMC kuelekea mchezo huu.
Mashabiki wa Kino Boys kwanza wasiwe na wasiwasi na timu yao. Timu kwanza obvious ina vijana wengi wanapambana, tunapambana na kocha wetu pia ni kijana kama mnavyojua. Anazidi kutupa motisha, tunapokosea anaturekebisha, na tukiwa kwenye game nadhani ni jukumu letu sisi kumpa yeye urahisi wa kuweza kupata matokeo. Inapotokea tumekosa basi ni Mungu mwenyewe anakuwa amepanga. Lakini obvious Tunapenda tu win mechi ili tumpe furaha zaidi na mashabiki wetu. Asante, asante.